TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahidul ahad as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee ambaye anategemewa juu ya kila kitu, mtegemezi wa vyote vinaopatikana mbinguni na ardhini. Allah ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Nakubali ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kuwa Allah yeye ndio muabudiwa peke yake, hakuna yoyote ambaye anastahili kuabudiwa pamoja na yeye, hana mshirika. Na pia nakubali ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu kuwa Muhammadun ibnu Abdullah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala amemtuma hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu na kuutangaza Uislamu, japokuwa watu waovu na washirikina watachukia. Namuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake azipeleke ziada na rehma na amani kwa maswahaba zake na watu wema wote watakayemfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Namuomba Allah atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu ambaye unayenisikiliza kunako muda huu, karibu mara nyingine kwa kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kiko tayari kumwelimisha kila Muislamu na kumkumbusha kila Muislamu aweze kuufahamu Uislamu wake na kujua dini yake na kujua chanzo kabisa cha dini yake tukufu ya Uislamu. Mwanadamu atakapoitambua dini yake, bila shaka atakuwa amejitambua. Na mwanadamu atakapojitambua, atamtambua yule ambaye aliyemleta duniani, atamtambua yule ambaye aliyemuumba na aliyemleta duniani, na aliyemuumba siye mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kujitambua kwa mwanadamu na kujitazama kwa mwanadamu kutampatia njia nzuri ya mwanadamu kujiona kwamba yeye hakujileta, kujiona kwamba yeye hajiendeshi, kujiona kwamba yeye hafai kwa viumbe vingine, bali yeye ni kiumbe katika viumbe wengine. Kwa hivyo atamtafuta aliyemuumba, na atakapompata itabidi ajiulize aliyemuumba anahitaji kitu gani kwake yeye, anahitaji kufanya nini, anahitaji kushikamana na nini na kuacha na nini. Hayo atakapoyatambua na akayaelewa, kama atakuwa ni mtu aliyeeneza majukumu yake ya kuwa mtu, bila shaka atamwabudu Mola wake ukweli wa kumwabudu, na atafata maamrisho ya Mola wake ukweli wa kuyafata, na ataacha makatazo yake. Ndugu yangu Muislam, darsa letu la leo, masharti ya shahada, shurutu shahada, masharti ya kutoa shahada, masharti ya kuishi na shahada. Na shahada ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, bimaana shurutun la ilaha illa Allah. Kwa hivyo mafundisho yetu ya leo na darasa letu la leo ni masharti ambayo mwanadamu akiwa nayo, kwa hivyo la ilaha illa Allah yake itakuwa tayari kuimarika na kukubaliwa, na atakuwa ameeneza masharti ya kuishi ndani ya dini tukufu ya Uislamu. Kwa hivyo mpendwa Muislamu, mwanadamu yoyote aliyokuwa na akili timamu, mwanadamu yoyote ambaye anayejitambua, anaelewa kwamba uzito wa sharti, ubora wa sharti na ukubwa wa sharti.
Masharti ndiyo yanayemfanya mtu anaingia ndani ya swala. Masharti ndiyo yanayemfanya mtu anafunga. Masharti ndiyo yanayemfanya mtu anakubaliwa kupigania kitu fulani au kupewa kitu fulani. Kwa hivyo na la ilaha illallah ina masharti yake. Ukiyatimiza masharti ya la ilaha illallah utakuwa na la ilaha illallah. Ukiyapoteza masharti hayo utakuwa na la ilaha illallah ya majina ambayo haiwezi kakusaidia chochote na ambayo haiwezi ikakupatia nafasi ya wewe kuishi nayo. Sasa kwa hiyo takuomba ndugu yangu Muislam unielewe vizuri na unifahamu vizuri, twende na masharti haya ili uyasikilize, kisha uangalie la ilaha illallah yako uone kwamba inafaa wala haifai. Mpendwa Muislam, sharti za la ilaha illallah wanavyooni wamejigawa sehemu mbili. Ikhtilafu za wanavyooni, baadhi yao wakasema sharti za la ilaha illallah ni 7, na wengine wakasema sharti za la ilaha illallah ni 9. Kwa hivyo aliyesema 7 hajakosea na aliyesema 9 hajakosea. Ni kiasi ya kwamba ukiridhika na zote, bimaana utakuwa na 7 na kuongeza 2 zinakuwa 9. Na ukitosheka na hizi 7, bimaana utatekeleza 7, kuna 2 ambazo ukiziweka pembeni zitakusanyika na zitaingia katika mfumo mwingine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuwa pamoja na mimi wakati ukitukubalia tutataja zote 7 mpaka 9. Wakati ukituacha tutataja 7, lakini umuhimu na maksudio ni kutambua shahada yako ikoje, imeeneza masharti wala haijaeneza masharti, imeeneza nguzo wala haijaeneza nguzo. Nguzo za shahada tumekwisha zizungumzia, angalia darasa lililokuwa juu, na leo nguzo za sharti. Ikhwatul iman, ndugu yangu Muislam tunayechangia imani, shahada hainufaishi chochote kwa mwenye nayo. Shahada haitomsaidia yule aliyotoa shahada hiyo kitu chochote, haitomsaidia moyoni mwake, haitomsaidia kivitendo, haitomsaidia kwa kumuokoa mpaka masharti 7 aidha 9 yakamilike. Masharti 9 yatakapokamilika, aidha sharti 7 zitakapokamilika, khilafu ulama, tofauti za wanavyoni, shahada yake itampatia nafasi, shahada yake itabadili moyo wake, shahada yake itabadili vitendo, shahada yake itambadili yeye mwenyewe. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu Muislam uwe sambamba, na ikiwezekana ukamate karatasi na bike, kila nitakapokuwa nasema moja unaiandika, ili baadaye ukakague shahada yako uiangalie, je, inaeneza hizi sharti au haizienezi? Ina ngapi? Zile ambazo hazipo jazia. Yale ambayo utaona kwamba hayamo achanana nayo, ili tuipate dini iliyokuwa nzuri, kwa sababu dini hii faida yake na umuhimu wake na ubora wake ni kuisoma. Uislamu utapata ladha ya Uislamu kama Uislamu utausoma. Utakapousoma Uislamu, kila unachokifanya ukakifanya kwa elimu, faida ya Uislamu utaipata na uzuri wa Uislamu utaupata. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya shahada, alilmu, ni kuwa na elimu. Ni kuwa na elimu bimaanaha, maana yake elimu hiyo iwe ni elimu ambayo nafian wa ithbatan, iwe ni elimu ambayo ya kukutambulisha wewe kukijua kizuri na kukutambulisha wewe kukijua kibaya. Kibaya ukiache na kizuri ukithibitishe na ushikamane nacho. Kwa hivyo jambo la kwanza, uwe na shahada ambayo itakayokujuza na kukujulisha Kwamba ndani ya shahada mnakukataa na ndani ya shahada mnakukubali. Utakapotoa shahada uwe na elimu ya kujua mabaya uyaache na kujua mazuri na kushikamana nayo. Utakapokuwa na shahada ya kukuonesha mabaya ukayaacha na kukuonesha mazuri ukayafuata na ukayatii, tayari umekusha kuwa na sharti ya maisha yako yote ya kuishi na shahada, kwa sababu mwanadamu atadumu na shahada pindi shahada yake itakapokuwa na vitu vya kumkataza na vitu vya kumwamrisha. Almunafi, shahada hiyo inapingana na nini? Aljahal, ujinga. Aliyotoa shahada, shahada haikubali kuishi ndani ya kifua cha mjinga, yule asiyetaka kusoma dini yake, yule asiyotaka kuitafuta dini yake, yule asiyotaka kuikurubia dini yake, basi aelewe kwamba shahada itamtoroka tu, atabaki na shahada ya jina, wala hatokuwa na shahada ya ufanisi, shahada ya uhakika, kwa sababu shahada ya uhakika ni ile ambayo itakayemkataza baadhi ya vitu na ikamkubalisha na ikamwamuru kufanya baadhi ya vitu. Viliokuwa vizuri shahada itamwamrisha vifanye, na viliokuwa vibaya shahada itamkataza viache. Kwa hivyo elimu ya kujua kibaya na kujua kizuri, elimu ya kujua halali na kujua haramu, elimu ya kujua uhakika wa kitu na madhara ya kitu, kuwa na elimu. Shahada haikubali mwanadamu akaishi bila kuwa na elimu. Walihadha ya ibadallah, na kutokana na haya Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an katika suratu Muhammad aya ya 19, Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wewe uliotoa shahada, wewe uliotoa shahada ukauchagua Uislamu kuwa ndiyo dini, shahada hiyo ikakutoa katika ukafiri ikakuleta katika Uislamu. Kwa hivyo jua, fa'lam, jua, soma na ujue, isome hiyo shahada na uijue malengo yake na makusudio yake, na inataka nini na inakukataza nini, inakuhamasisha wapi na inakuepusha na wapi. Isome hiyo shahada, ukubwa wake na urefu wake. Fa'lam, jua, annahu, kwamba la ilaha illa Allah, hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah. Jua, uhakika wa kujua, ili hapa katikati utakapoishi ndani ya Uislamu usije ukamchanganye Allah na mambo mengine wakati yeye hachanganyiki. Usije ukachukua mamlaka ya Allah ukayapatia kiumbe wakati Allah haridhii jambo hilo. Usije ukachukua nguvu za Allah ukazipeleka kwa kiumbe wakati mwenye nguvu hakubali. Kwa hivyo Allah ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mmoja wa pekee, na anachokihitaji anataka maisha yako yote yawe ya kumtegemea, ibada zako zote ziwe za kumwabudu yeye, usimchanganyi na kitu chochote. Na ndio maana ndugu yangu Muislamu, Muislamu anapokuwa Muislamu, aya ya kwanza inayempokea katika kuishi ndani ya Uislamu ni aya inasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Tafuta elimu, usome, umsome Mola wako, umjue Mola wako, uwe na elimu. Huwezi ukaishi ndani ya Uislamu wakati huna elimu ya huo Uislamu, utauharibu tu. Kama gisi leo watu wengi wameridhia kuishi ndani ya Uislamu, hawataki kuusoma Uislamu, hawataki kutafuta haki ya Uislamu. Haki ya kwanza ya Uislamu ni kuusoma Uislamu na kuutambua Uislamu na kuuelewa Uislamu, ili uchukue uamuzi wa kufanya kile unachokijua na kuacha kile unachokijua. Kwa hivyo upande wa kuishi ndani ya Uislamu, aya ya kwanza inatufahamisha tusome. Tusome nini? Tumsome Allah, tumjue Allah, tumsome Muhammad, tumjue Muhammad, tuusome Uislamu, tuujue Uislamu. Na elimu hii ndiyo elimu ya lazima ambayo ni wajibu wa kila Muislamu kutambua. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah Katika kitabu chake cha Tauhidi namba 1 aliweka akasema, i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu hadhihi almasail. Fahamu ewe ndugu Muislamu, Allah akurehemu, kwamba ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke ajifunze masuala haya, ayaelewe na ayafahamu na ayafanyie kazi. Mas'alatul ula, mas'ala ya kwanza, alilmu bimaarifatillah. Jambo la kwanza ni kuwa na elimu, ni kutafuta elimu, ni kusoma ili umtambue Allah. Usome maarifa ya kumtambua Allah, usome maarifa ya kutambua la ilaha illa Allah, usome maarifa ya kutambua Muhammad yeye ni nani, usome maarifa ya kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na usome maarifa ya kuutambua Uislamu. Uweshi ndani ya Uislamu hali ya kuwa unaujua. Uweshi na Mola wako hali ya kuwa unamjua. Uweshi na mtume wako Muhammad hali ya kuwa unamjua. Usieshi kiujinga ujinga, usieshi kwa kufanya mambo ya kubahatisha. Hapana. Allah atakapokuambia niokope, ujue ukali wake na uzito wake. Allah atakapokuwekea sheria, ujue anayekuwekea sheria ni nani, na atakapokukataza ujue anayekukataza ni nani. Wa an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala, na tunapata maelekezo mafundisho kutoka kwa Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe juu lake, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Allahu akbar. Mtume anatangaza anasema, man mata, mtu yoyote ambaye aliyetoa shahada akaishi na shahada, akaishi na shahada hiyo, lakini shahada yenyewe akaishi anaitambua, akaishi na elimu ya kutambua shahada, akaishi na kumjua Mola wake, akajua shahada inanikataza nini, shahada inaniamrisha nini, shahada inanitoa wapi, shahada inanipeleka wapi, shahada inaniomba nini, shahada inanikemea nini. Akaishi na shahada hiyo anaitambua na akatekeleza matakwa yote ya shahada. Allahu akbar. Mtu huyu atakapokufa, Mtume anasema dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, mtu akielewa kitu atakiheshimu na atakilinda na atakihifadhi na atakipa haki yake. Mtu atakaposhindwa kuelewa kitu atakipuuza, ataona kuwa hakifai, ataona kwamba ni kitu kama vitu vingine. Leo kama utauona Uislamu wa leo watu wanaupuuzia, ni kwa sababu hawataki kuusoma Uislamu wauelewe. Ndio maana wanaupuuzia, wanafanya yenye wanataka. Lakini maswahaba waliousoma Uislamu wakautambua Uislamu, waliuheshimu Uislamu na wakaulinda Uislamu na wakaupa nafasi yake na wakakubali kufa kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hiyo ilikuwa ni sharti ya kwanza ya mtu kuishi na shahada. Sharti ya kwanza ni kuwa na elimu ya kutambua la ilaha illallah, ni kuwa na elimu ya kutambua kuwa Mungu anataka nini, Mungu hataki nini, Mungu ametuamrisha nini, Mungu ametukataza nini, uzuri wa shahada na ubaya wa shahada, faida yake na madhara yake. Sharti ya pili, al-yaqin. Sharti ya pili ni kuwa na yakini. Ni kuwa na yakini, ni kuwa na uhakika wa ziada, ni kuwa na kukubali kwa ziada. Yakini ni kile kitu cha ndani kabisa, huna mashaka nacho. Kwa hivyo na wewe ili uishi na shahada, inabidi uwe na shahada ambayo hauna mashaka nayo. Ikibidi kukuokoa, uamini kwamba shahada itakuokoa. Ikibidi kukulinda, uamini kuwa shahada itakulinda.
Ikibidi kukuhifadhi uamini kuwa shahada itanihifadhi. Maana yake hakuna chochote ambacho kinaweza kikakuhifadhi nje ya shahada. Uwe na hii yakini, uwe na uhakika huyu wa kuhakikisha kabisa kuwa yale matamshi uliyoyatamka ni ya ukweli. Allah ni wa ukweli. Maneno haya uwe na yakini nayo. Kinyume chake ashak, kuwa na shaka. Kuna watu wanaishi lakini mpaka leo wangali na mashaka, Mungu yupo au hayupo. Kuna watu ni Waislamu wangali na mashaka na Uislamu. Hivi kweli Uislamu ni dini ya ukweli au ni dini kama dini zingine? Kuna watu wanaishi ni Waislamu lakini wangali na mashaka na Mtume Muhammad. Hivi kweli Muhammad ni mtume wa Mungu au sio mtume wa Mungu? Au wanatudanganya? Hivi kweli haya mambo wanatuambiaga ni kweli ama sio kweli? Ndugu yangu Muislamu, ukiwa na hali kama vile hii, basi elewa kwamba wewe masharti ya la ilaha illallah yamekutupa. Inabidi ndugu yangu Muislamu uwe na yakini, uwe na uhakika, uwe na nguvu kabisa ya kuweza kushirikiana na yale ambayo uloyatamka. Wabidhalika ya ibadallah, yajibu ala man qala, ni lazima kwa yule ambaye aliyesema la ilaha illa Allah, hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah, akalitamka neno hili, awe na yakini ya hilo neno. Fa innal imana la yughni fihi illa ilma al-yaqin, kwa sababu ndugu yangu Muislam, imani ya uhakika haitomsaidia mtu jambo lolote isipokuwa yule mtu ambaye aliyokuwa na elimu ya yakini. Imani ya kuamini kitu wakati unashakashaka nacho, imani hiyo haitokusaidia, na utekelezaji wa yale ambayo ulioamrishwa yatakuwa na mashaka. Ndiyo maana unaona leo Waislamu wengi wanaishi kuswali kuna mashaka, kufunga kuna mashaka, kuhiji kuna mashaka. Kuna mwingine mtu akili yake inamuonesha kuwa ukienda hija unakwenda kupoteza pesa zako bure. Kuna watu wengine wangali, yani imani yao ingali inawaonesha kuwa Uislamu una kasorosoro, Muhammad sio mkamilifu, yani unajikuta shaka ni nyingi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unaambiwa kwamba imani ya aina yoyote ambayo ndani yake ina mashaka haitomsaidia mwenye nayo chochote. Imani ambayo isiyokuwa na yakini haitomsaidia mtu chochote. Imani ambayo ndani yake mna dhana, dhana kwa Allah, dhana kwa Muhammad, dhana katika Uislam, dhana katika Qur'an, basi imani yake hii haitomsaidia chochote. Sasa ndugu yangu Muislam, unaonaje wewe Muislam pindi utakapoishi ndani ya Uislam ukose kuwa na uhakika wa la ilaha illallah, ukose kuwa na uhakika wa Allah, ukose kuwa na uhakika wa Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, ukose kuwa na uhakika wa dini yako tukufu ya Uislamu? Hivi kweli unategemea kwamba wewe hiyo imani yako kuna chenye itakusaidia? Haitokusaidia jambo lolote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika Suratul Hujurat aya ya 15, Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika Waislamu wa ukweli wale ambao waliyemuamini Allah na mtume wao ni wale ambao katika maisha yao ambayo wanayoishi kwa kumuamini Allah na mtume wake, kisha thumma lam yartabu, kisha katika imani yao hawakuwa na taraddud, hawakuwa na mashaka mashaka, wakamuamini Allah ukweli wa kumwamini, wakamuamini mtume ukweli wa kumwamini, wakauamini Uislamu ukweli wa kuamini. Hawa ndio Waislamu wa kweli. Innamal mu'minuna, hakika Waislamu wa kweli, Waislamu wa uhakika, alladhina amanu billahi, ni wale waliyemwamini Allah ukweli wa kumwamini, Wa rasuli, wakamwamini mtume ukweli wa kumwamini. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana mashaka, wakawa na yakini, wakawa na uhakika wa 100% kuwa Allah yupo na ndiyo mwendeshaji wa kila kitu na yeye ndiyo mwenye kuabudiwa, hakuna kitu chochote kinachoshirikishwa na Allah. Wakawa na uhakika, wakawa na uhakika kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, anayeyasomesha yote ni haki kutoka kwa Allah. Wakawa na uhakika kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo muongozo wa kumuongoza mwanadamu. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapigana jihadi kwa kutumia mali zao na kwa kuizitoa nafsi zao katika njia ya Allah, ili dini ya Allah iende mbele. Almujahidu alhaqiqiya, mujahidi wa uhakika sawasawa. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ni yule ambaye anayesimamisha upanga, anayesimama kwa kupambana ili dini ya Allah iwe juu, la ilaha illa Allah iwe juu. Huyu ndio mujahid. Na katika jihadi, ndugu yangu Muislam, imegawanyika tabaka tatu ambazo ndiyo tabaka kubwa. Kuna jihadi ya elimu. Mtu anapigana jihadi kwa kuwasomesha watu na kuwaelimisha watu na kuwanunulia vitabu na kuwafanyia mambo aina mbalimbali kwa lengo watu wamjue Allah, watu wamjue mtume, watu waujue Uislamu. Huyu yuko juu ya kila kitu. Na kuna jihadi ya uchumi. Mtu anatafuta mali kisha analeta hizo mali zake, anazifanyia kazi katika dini ya Allah, anazitoa kwa kuwapa mashehe, kwa kuwapa walimu wasomeshe Qur'ani, wasomeshe Uislamu, wasomeshe tauhidi, watu wamjue Allah. Huyu anakuwa anafanya jitihada, mali zake anazitoa katika kuutangaza Uislamu. Huyu yuko kunako jihadi ya hali ya juu, jihadi iliyo kubwa. Jihadi ya tatu, mtu kutoa nafsi yake inapobidi, inapofikia mfano Waislamu kuvamiwa, dini kuvamiwa, pale pale anafika anajitoa muhanga, kama ni kufa afe au kutetea dini ya Allah. Huyu ana nafasi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, wasiokuwa na shaka, wasiokuwa na tatizo la aina yoyote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili uishi na shahada lazima masharti yakamilike na shahada ionekane kweli ni shahada. Na shahada haiwezi ikawa shahada ikawa na mashaka mashaka, mara unakubali haya, mara haya huyakubali, ala akiamrisha haya unayafuata, mengine akiamrisha hauyataki. Sharti ya tatu, al-ikhlas, ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah, ni kufanya jambo kwa ajili ya la ilaha illa Allah, na kinyume chake ni shirki, kinyume chake ni unafiki, kinyume chake ni kujionesha kwa watu, kinyume chake ni kujifanya kama wewe ni wa juu zaidi. Kwa hivyo mpendwa Muislam, katika maisha yako huwezi ukaishi na shahada wakati wewe ndio unaififiza, wakati wewe ndio unaiporomosha, unaifanyia mambo yasiyowezekana. Kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake na nia na uhakika. Allah tabaraka wa ta'ala anasema fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, na muabudu Allah ukitakasa dini yake. Uwe na uhakika, uwe na ikhlas, kila utakalokuwa unalifanya ulifanye kwa ajili ya Allah. Na katika masharti ya kupokelewa ibada, al-ikhlas wal mutaba'atu rasul, mtu ufanye kitu kwa ajili ya Allah na hicho kitu unachotaka kukifanya ukifanye kwa maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya hivyo, ndugu yangu Muislamu mpendwa, utakuwa na shahada. Maisha yako yote yatakuwa ni maisha ya kumtii Allah na kufata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mpendwa Muislamu, Hii ni sharti ya tatu ya wewe Muislamu, unapotaka kuishi na shahada, unapotaka kuwa na shahada, uwe nayo kwa uhakika. Sharti ya nne, asidqu, ukweli wa dhati. Uwe na ukweli wa dhati, ukweli utokao ndani ya moyo ambao utakayoutamka mdomoni mwako na ukathibiti ndani ya moyo. Almunafi, ukweli wenye kupingana na kuepukana na nini? Na alkadhib, uongo. Uwe mkweli kwa ajili ya Allah, mambo yako yote yawe mambo ya ukweli. Lile neno utakapolisema uliseme kwa uhakika. Wa huwa an yaqul hadhihi alkalima musaddiqan biha qalbahu, fa in qalaha bilisanihi wa lam yusaddiq biha qalbahu kana munafiqan kadhiban. Muislamu yoyote atakayesema neno la la ilaha illa Allah anatakikana aliseme neno hili kwa ulimi wake mpaka likakae ndani ya moyo wake, liwe neno la uhakika, liwe neno la ukweli. La ilaha illa Allah itamkwe kunako mdomo, iende moja kwa moja, iingie ndani ya koromeo, iende ikakae ndani ya kifua mpaka roho yake nayo pia itawaliwe na neno hili la ilaha illa Allah. Fa in qalaha bilisanihi, na kama itafikia mtu neno hili akalitamka mdomoni tu, ndani ya moyo halipo, ndani ya roho halipo, yeye akawa Muislamu wa kwenye mdomo, lakini roho yake iwe haijalipata neno hilo, walam yusaddiq biha, wala hakulithibiti neno hilo, hakulikubali akalithibitisha, halikukaa kabisa ndani ya moyo wake, huyu atakachokuwa kana munafika, huyu atakuwa ni munafiki. Mnafiki ni yule ambaye aliyotoa shahada kwenye mdomo, lakini ndani ya roho hakuna. Na asili ya shahada unapoitamka ikaingia ndani ya mdomo, ikatamkwa ndani ya mdomo, ukaipeleka moja kwa moja ikakaa ndani ya roho, shahada inatoa takataka zote ambazo zinazokaa ndani ya moyo: husda, chuki, roho mbaya, kiburi, majivuno, ria, kujiona. Shahada inatoa hayo mambo yote. Na kipimo cha shahada yako kama imekaa imara ni pindi wewe utakapokuwa umetoa shahada unajitazama, je, una kiburi? Je, una husda? Je, una roho mbaya? Je, una chuki? Je, unawachonganishaga watu? Ukikuta hizi tabia uko nazo, basi jua kwamba wewe mnafiki, una shahada ya unafiki. Shahada ya uhakika ni shahada ambayo ikikaa ndani ya moyo, ikikaa ndani ya roho, ikatawala ile roho, basi husda, chuki, roho mbaya, majivuno, kujiona wewe ndiyo wewe, kiburi, vyote vinatoka, kwa sababu shahada na tabia hizi havikai pamoja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tujichunge vizuri, tusije tukatoe shahada ambazo tutakuwa nazo kwenye mdomo, lakini ndani ya moyo hakuna. Allah anasema katika Suratul Baqara aya ya 8, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Na miongoni mwa watu kuna wale ambao waliotangaza na wanajinadi na wanasema kwamba sisi ni Waislamu, tumemwamini Allah na tumeiamini siku ya mwisho, lakini ukiwatazama kwa uhakika wao si Waislamu. Kwa sababu ya nini? Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wao wametoa shahada ya kumdanganya Allah na kuwadanganya Waislamu. Bimaana walitoa shahada ambayo iko kunako mdomo, ambayo ndani ya moyo haipo, ndani ya roho haipo. Kwa hivyo wanapokutana na ndugu zao Waislamu, Waislamu wanawachukulia kama Waislamu, kumbe ndani ya moyo ni mbwa mwitu. Wanakwenda wanajitangaza kwamba wao ni Waislamu, lakini ukitazama tabia zao na mwenendo wao uko mbali na huyo Uislamu. Yukhadi'una Allah Wanamchezea shere Allah, wanamdanganya Allah. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, hawamdanganyi yoyote bali wajidanganya wao wenyewe na hali ya kuwa hawajui. Fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao mna maradhi. Maradhi gani? Maradhi ya kuto kupokea la ilaha illa Allah, maradhi ya kuto kupokea shahada. Ikiwa ndani ya moyo mna maradhi, maradhi hayo huwa yanapambana na la ilaha illa Allah. Kama gisi na wewe unapokuwa na la ilaha illa Allah ukataka kuingiza ndani ya moyo, huwa inapambana mpaka kimoja kifukuze kingine. La ilaha illa Allah ikiwa ni ya uhakika, ukaipeleka ndani ya roho, ukawa na yakini nayo, ukawa na uthibitisho nayo, inapambanaga na tabia mbaya mbaya chafu chafu zote, inazitupa pembeni. Na kama ni la ilaha illallah ya kwenye mdomo tu, basi zile tabia mbaya huwa zinapambana na la ilaha illallah mpaka zinaifukuza la ilaha illallah. Sasa kwa hiyo tazama nguvu ya la ilaha illallah. La ilaha illallah haiwezi ikawa na nguvu mpaka nguzo zake ziwe zimekamilika. Ujue halali ni ipi, uepukane nayo. Ujue haramu ni ipi, uepukane nayo. Ujue mabaya ni haya, uyaache, na ujue mazuri ni haya, uyashike. La ilaha illallah ikiwa kwenye imara kama vile hii, itafukuza takataka zote ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa nini wanadamu wanafikia kumdanganya Allah? Fi qulubihim maradun, katika vifua vyao, katika nyoyo zao mna maradhi ya uongo. Bimaana wao ni Waislamu kwenye midomo, lakini ndani ya moyo kuna ukafiri. Ndio wale utakayewakuta kwenye maneno wana maneno mazuri, lakini kwenye vitendo wana vitendo vya kikafiri na ukaidi na jeuri. Wanapokuwa na maradhi, Allah huwazidishia maradhi mengine, na watu hao watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Ndugu yangu Muislam, tumuombe Allah tunusuru na shahada za kwenye midomo zisiokuwa ndani ya roho zetu, kwa sababu shahada iliyokuwa ndani ya roho ndiyo ina uwezo wa kumwamrisha mwanadamu aone kizuri na aone kibaya, ajiepushe na kibaya, ashikamane na kizuri. Lakini shahada kwenye mdomo haina uwezo wa kumwamrisha mwanadamu na kitu cha aina yoyote. Kwa hivyo sharti ya tano, ndugu yangu Muislamu, ambayo naomba ushikamane nayo, ambayo itafanya shahada yako iwe katika njia iliyokuwa nzuri. Sharti ya tano, almahabba lihadhihi alkalimatu alazimati almubaraka, mapenzi ya kupenda la ilaha illa Allah, neno kubwa, neno lenye baraka, neno lenye nafasi kubwa. Ukipenda la ilaha illallah utakuwa umempenda Allah, kwa sababu utafuata sheria zake, utaacha makatazo yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kuweza kutambua, ikiwa kwamba wewe ni Muislamu umetoa shahada, basi mapenzi yako yote yaweke kwa Allah. Huwezi ukawa muwahid, huwezi ukawa mtu wa tauhid wakati wewe vilivyoletwa duniani, vilivyoumbwa duniani unavipa thamani kubwa kuliko Allah tabaraka wa taala. Kuna watu viumbe wanavipa thamani kubwa, wanavipenda zaidi kuliko wanavyompenda Allah. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unapotaka kuishi na tauhid, unapotaka kuishi na la ilaha illallah, jaribu kuwa kumpenda Allah ukweli wa kumpenda, umuweke mbele ya kila kitu chako, wewe uwe nyuma. Atakayokuamrisha uyafanye, atakayokukataza uyaache, atakayokuelekeza uyafanye, atakayokukemea uyaache. Uwe karibu na Mola, ujue halali zake uzitekeleze, ujue haramu zake uziache, na mtume wake kadhalika umpende, na dini yako tukufu uipende. Allah tabaraka wa taala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillahi. Allahu akbar. Allah tunusuru na kundi la kwanza na atuweke kunako kundi la pili. Kundi la kwanza Allah anasema Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna wale wanayechukua kinyume cha Allah waungu, wanajitafutia waungu wa kuwalinda, wa kuwahifadhi, wa kuhifadhi mali zao, vitu aina mbalimbali. Ndio wale watu ambao unayewakuta wanatengeneza tumahirizi, wanatengeneza tumakaratasi, wanatengeneza mavitu fulani fulani. Bimoja wanazika ndani ya maua, vingine wanazika kwenye mapembe, vingine wanapeleka kwenye biashara, vingine wanapeleka aina mbalimbali. Wanatafuta vitu ambavyo havifai, wanavipenda kahubillah, kama kwamba wanavyopenda Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wanapenda shirki, kuna watu ni washirikina mpaka wanaipenda shirki, hawawezi wakaishi bila kuenda kwa washirikina. Watu hawa wako, na miongoni mwa Waislamu wako wengi. Kuna Waislamu wengi sana wana tabia ya ushirikina. Ndugu yangu Muislamu, wewe huwezi ukawa dhulyadaini, mwenye mikono miwili. Wewe huwezi ukawa dhulwajhaini, mwenye sura mbili, huku kwa Mungu huko, huku kwa matawuti huko, huku kwenye mashetani huko, msikitini unaomba, unatoka unaenda mnyumba twa misonge, unasoma Qur'ani, unazika vitu ndani ya ua. Wewe unatawadha, unavaa mahirizi, unavaa vitu vya ajabu ajabu. Ndugu yangu Muislamu, achana na vitu kama vile hivyo. Alladhina amanu, wale walieamini ukweli wa kumwamini, ashaddu hubban lillah, wanazidisha mapenzi katika kumpenda Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ndio muweza wa kila kitu, Allah ndiyo mshindi wa kila kitu, Allah ndiye anayebadili mambo yote, Allah ndiye anayeruzuku. Wanampenda Allah na wanashikamana naye, na wanapompenda wanapenda sheria zake, wanaacha makatazo yake, wanapenda maamrisho yake, wanapenda kila alichokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, penda la ilaha illa Allah, ishi na la ilaha illa Allah, iteteye la ilaha illa Allah wakati wowote na kwa saa yoyote utakapokuwa, na ujisikie raha wewe kukuwa mtu wa la ilaha illa Allah. Japokuwa ndugu yangu Muislam, leo kuwa mtu wa tauhid ni mambo magumu sana, lakini jisikie raha wewe kuwa mtu wa tauhid, jisikie raha kuwa mtu wa aqida, japokuwa duniani utapigwa vita, utasemewa ya uongo, utafanyiwa mambo yasiyowezekana. Kwa hivyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la sita, ndugu yangu Muislam, al-istislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Allah na kuyatekeleza yale yote aliyoyataka Allah. Kinyume chake ni Allah kusema wewe ukaacha, ukapinga. Kwa hivyo mtu wa tauhid ni yule mtu ambaye anayejipanga kumnyenyekea Allah na kumsikiliza Allah na kufata sheria zake na kuacha makatazo yake. Sharti ya saba, na ndio tunatarajia katika siku yetu ya leo, tunaweza tukamalizia heko, alafu zile mbili za kubakia ambazo wanavyoni wengine waliongezea, insha Allah tutazizungumzia katika darasa letu la kufuata. Sharti ya saba, kukubali shahada, kuipokea shahada na kuwa na shahada na kuipenda shahada. Shahada ndiyo inayokupatia maisha ya kuishi ndani ya Uislamu, na shahada ndiyo inakuonesha namna ya kuishi kwa Muislamu, na shahada ni kumpokea Allah na kumkubali Allah na kuacha makatazo na kuacha kila matendo mabaya mabaya. Ipende shahada yako ndugu yangu Muislamu. Utakapoipenda shahada yako utampenda Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na alama ya kumpenda Mola wako ni kutekeleza yale yote aliyokuamrisha na kuyaacha yale yote aliyokukataza. Utakapokuwa na shahada, mpende mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ishara ya kumpenda mtume utasadikisha maneno yake, utayakubali maneno yake, utafuata ushauri wake, utaacha makatazo yake. Kisha ndugu yangu Muislam, ipende dini yako ya Uislamu. Jisikie raha kuwa Muislam, jisikie raha kuwa na kuvaa utamaduni wa Kiislamu, jisikie raha kuwa na maisha ya Kiislamu, jisikie raha kutangazwa kama wewe ni Muislam, japokuwa duniani watu hawautaki Uislamu, wanataka ule Uislamu wa rejareja, Ule Uislamu ambao nusu ukafiri, nusu unaswara, nusu uyahudi. Maana yake unamkuta mtu kwenye ukafiri yuko, kwenye unaswara yuko, kwenye uyahudi yuko, kwenye Uislamu yuko. Adhana ikitoka anaenda msikitini kusali, akipewa taarifa ya kanisani anaenda kanisani. Saa 12 yuko kunako baa, sijui laisha yuko kunako huko. Sasa huyu Uislamu yako ndugu yangu Muislamu ni Uislamu aina gani? Huyu Uislamu hauna makatazo, huyu Uislamu hauna maelekezo, huyu Uislamu hauna halali, huyu Uislamu hauna mipaka, huyu Uislamu hauna miko. We ni Muislamu gani sasa? Hujui kuvaa Kiislamu, hujui kutembea Kiislamu, hujui kula Kiislamu, hujui kulala Kiislamu, hujui marafiki gani utashirikiana nao. Sasa huyu Uislamu wako ambao sio kukataza wala ukakuamrisha utakusaidia kitu gani mbele ya Allah? Wakati shahada la ilaha anafyun illa Allah ithbatan, shahada yako ni kukataa na kukubali, ni kuacha mabaya na kushika mazuri. Sasa wewe mbona hauachi mabaya? Kwenye zina upo, kwenye shirki uko, kwenye dhulma uko, kwenye kula mayatima uko, kwenye kuwala wajane waliokosa waume zao, riziki zao zinakuja, badala ya kuwasaidia unajisaidia wewe na mkeo na watoto wako. Sasa wewe huyo Uislamu wako wewe hauna mipaka wa kukuonesha halali ni hii tumia, haramu ni hii wache. Ndugu yangu Muislamu, tupende la ilaha illa Allah, tumpende Allah na tupende sheria zake na tuwache makatazo yake. Tumpende mtume wetu, tufuate sheria zake na tuache makatazo yake. Tutakapoishi na mapenzi ya kupenda la ilaha illa Allah na kumpenda mtume wetu na kupenda dini yetu ya Uislamu, tuilinde dini yetu ya Uislamu, tusiidhalilishi. Popote pale utakapokuwa, linda dini yako ya Uislamu. Usifanye mambo ambayo itakuwa ni sababu ya Uislamu kutukanwa. Utakapoishi hivyo utakuwa mtu wa tauhid, utaishi na la ilaha illa Allah, na utakapokufa utakufa na tauhid. Na kila aliyependa tauhid alikufa nayo, na kila aliyejitenga mbali na tauhid ndio wale waliokufa miguu juu kichwa chini, ndio wale waliofia chooni, ndio wale walifia kwa wanawake wa zinaa, ndio wale waliofia kwenye makabare, ndio wale walikufa wanasema maneno yasiyowezekana, ndio wale waliokufa yani kifo cha mbwa, kwa sababu maisha yao walikuwa mbali na tauhidi, walikuwa mbali na Allah, walikuwa mbali na mtume, walikuwa mbali na Uislamu. Utakapojisogeza kwa Allah, Allah atakupenda na utakuwa pamoja naye, maisha yake yote yatamilikiwa na maneno ya Allah, na utakapokufa utakuwa umekufa chini ya mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Wapendwa Waislamu ambaye mnanisikiliza katika Rais TV Nurul Islam, jaribu katika kila siku uwe unaifuata chaneli yako hii Rais TV Nurul Islam kwa kukupa maelekezo ya Uislamu na mafundisho ya Uislamu ili utokee kuwa Muislamu aliyokuwa mzuri. Tumuombe Allah tujalie atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu na aturuzuku shahada kabla ya kufa, na tutakapokufa, tutakapoingia ndani ya kaburi, tukute kaburi ni mabustani katika mabustani ya peponi, na tutakapoulizwa Allah atupe maulizo yaliyokuwa malaini na aipanue kaburi yetu, na pia awasamehe wa baba zetu wote waliotangulia. Allah awape nuru, awape mwanga na awape yaliyokuwa mazuri. Tukutane mara nyingine katika kipindi cha shahada katika TV yako, channel yako Nurul Islam, ambayo inakujuza na inakupa mafundisho kwa kila siku ili uweshi uko Muislamu wa uhakika, na utakapotoka duniani ufe uko Muislamu wa uhakika, ukapate maisha yaliyokuwa bora ndani ya kaburi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.